Naam, halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA inapanga kuongeza saa za kazi ili kuhudumia idadi inayoongezeka ya Wakenya wanaotaka kunufaika na mpango wa msamaha wa riba ya ushuru. Afisi za halmashauri hiyo zitafunguliwa siku ya Jumamosi, halmashauri hiyo ikilenga kukusanya shilingi bilioni 50 kupitia mpango huo. Kushirikiana na shirika la utangazaji humu nchini KBC kuhamasisha walipa ushuru eneo la Pwani kuhusiana na mpango huo utakaokamilika tarehe 30 mwezi huu. Aidha, KRA imetoa wito kwa wanabiashara ambao bado hawajajisajili katika mfumo wa kielektroniki wa utozaji ushuru eTIMS kutumia fursa hiyo kufanya hivyo.
KRA offices will be open. Normally we don't open on Saturdays, but now we shall be open on Saturdays. And vile tunakaribia ile deadline ya date 30 June, the more we shall be working even on Saturdays, even full day, kuhakikisha kila mtu amecomply. Kwa hivyo tafadhali mjitokeze. Ukiwa na shida yoyote, tokea kwa ofisi yoyote iko karibu na wewe ya KRA.
Once you get to generate an invoice from eTIMS, once it transmits, you are during return filing, we have something that we call pre-filled returns, which means all your purchases and your sales will auto-populate in the CSV file. Your work is just to confirm and remit.
Ili kali. Ili noma. Ni noma.